Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. April 8, 2024, wakati Yanga inajiandaa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Lakini semaji la Young Africans, nikimaanisha anajiita mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Kamwe, anaendelea kutamba zaidi kutokana na kiwango kinachoonekana na timu yake au kilichoonyeshwa na Young Africans katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Story kamili endelea kuwa nami, lakini kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kugusa button hiyo ya subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie kwa siku hii ya leo. Na kikubwa zaidi, wakati Young Africans kama nilivyokuambia wanajiandaa dhidi ya mchezo na Dodoma Jiji, mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao sasa hivi ipo chini ya udhamini wa benki ya CRDB. Young Africans wanatarajia kwenda Dodoma, mchezo ambao muhimu sana kwao, japokuwa tayari mbele kuna ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Aprili 20, 2024 itakuwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ali Kamwe anaendelea kutamba kutokana na performance ya timu yake ambayo imeonyeshwa katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa nyumbani bila kwa bila hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na mchezo wa ugenini pale Pretoria nchini Afrika Kusini kwenye uwanja wa Loftus Versfeld. Ali Kamwe bwana alisema na ameposti video yake kile ambacho alikuwa akizungumzia Ali Kamwe kabla ya kuelekea nchini Afrika Kusini na kabla mchezo huo wa kwanza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe kidogo kile ambacho alikisema Ali Kamwe na ndicho ambacho amekuja kukitolea ufafanuzi kwa siku hii ya leo.
Tuna muda mrefu hatujacheza robo finali. Alafu tunampata pia huyu ambaye ndio wanamsifia kwamba anajua. Yaani hii ndio sehemu yetu ya kuchukuliwa maarufu hii. Yaani huyu ambaye anasifiwa kwamba mnampromote anajua, ndio tulikuwa tunamtafuta sisi huyo.
Huyo ni Ali Kamwe kwa kile ambacho alikuwa anakiongea kwamba watakuja kuishangaza dunia, na anaandika kupitia hiyo sauti ambayo nimekusikilizisha before kwenye mechi ya Mamelodi kuchezwa kati ya mechi ya nyumbani na ugenini. Ali Kamwe akisema kwamba na umaarufu tumeupata kweli dadeki, dunia nzima inatujadili na kutafuta viklipu vya kubishana kwamba ni goli au sio goli. Baadhi ya chambuzi uchwara hapa Bongo vilisema Young Africans tunapigwa nje ndani na Mamelodi, visura vimewashuka sasa hivi kwa aibu. Sasa hivi wanasutana wenyewe kwa wenyewe kwenye vipindi vyao. Hii ndio Young Africans, na mwenyekiti huwa sizungumzi porojo. Niliwaambia hizi game za robo finali dunia itatujua Yanga ni kina nani. Niwaambie wananchi, hamna haja ya kubishana na watu wa hovyo. Huu sio muda wake. Tusiwape kiki za bure mabongoma. Let's focus kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji na zitakazofuata za ligi kuu. Burudani iendelee. Huyo ni Ali Kamwe ambaye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kauli hii ya Ali Kamwe unaichukuliaje kama shabiki wa soka? Lakini pia hebu niambie kwa upande wako vile ambavyo ilikuwa inazungumziwa Mamelodi Sundowns, bado unaendelea kuipa heshima yake au kwa kucheza na Young Africans umeishusha hadhi Mamelodi Sundowns, japokuwa tunaona thamani ya Mamelodi Sundowns kwa Young Africans haijafikia kutokana na quality ya timu, player ambao wanao na thamani ya kikosi kiujumla. Lakini niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii ni bora kabisa, ina walimu ambao wana weledi mkubwa sana na uzoefu katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambao wanatoa sayansi, biashara pamoja na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake hayo kwa 100%. Pia wanapata alama nzuri za matokeo wale ambao wanaomaliza kidato cha 4 ambao yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki pamoja na lugha ya Kichina.
Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.